Gharama za ufundi zinaamuliwa na mambo nane ya msingi. Yasikize kwa makini. Nasema hivi, kuna mambo nane ya muhimu sana na ya msingi ambayo yanaamua makadirio ya gharama za ufundi. Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba, nyumba bora na za kisasa. Kutokana na maombi ya watu wengi kunihitaji niwajuze vigezo gani vinavyotumika kukadiria bei ya ufundi. Na mimi kwa kuona umuhimu wa hili somo, naomba muwe wavumilivu kwa kuwa video hii ni ndefu, ili unielewe vizuri, maana ni ndefu kidogo tofauti na zile video nyingine zilizozoeleka. Hapa naomba muwe makini. Nimeona ule umuhimu wa yale maswali yameniuliza wengi na niamua kuleta, lakini mkumbuke kwamba hii video ni ndefu tofauti na ile iliyozoeleka siku zote. Gharama hizi ninazozizungumzia zinahusisha kazi yeyote inayo au atakayoifanya fundi kwenye nyumba. Yaani kazi yoyote itakayofanywa na fundi kwenye nyumba, ndio vyanzo vya gharama zake ni hivi nitakavyokutajia ni nane. Kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni ukubwa wa ramani. Ikiwa ramani ya nyumba ni kubwa, ina maana hata kazi ni kubwa, au kama ramani ni complicated, bei haiwezi kulingana na ramani simple. Kwa hiyo kuna ramani ngumu na ramani nyepesi. Kwa hivyo vyote huwa vinaangaliwa. Na kama ramani ni ndogo, hata kazi itakuwa ndogo, kwa hiyo gharama ya fundi itakuwa ndogo. Hicho kigezo cha kwanza tunachoangalia kati ya vile vigezo nane. Cha pili, kiwango cha fundi na hadhi yake. Hapa mafundi wana viwango na pia wana hadhi zao. Vinakuwaje viwango vyao? Twende pamoja. Ufundi ni taaluma na nidhamu pia na weledi. Kuna mafundi wa aina tatu. Kuna fundi wa levo ya chini, pia kuna fundi wa levo ya kati na kuna fundi wa levo ya juu. Kwa hiyo hata bei haiwezi kufanana kulingana na kila mmoja alivyoitengeneza thamani yake. Fundi mwenye ofisi wa daraja la juu huwezi kumlipa sawa na fundi wa daraja la chini wa kuzunguka na vyombo kwenye begi mtaani. Kila fundi ukimuuliza gharama za ufundi atakujibu kulingana na levo yake. Kwa hiyo ukimtafuta yule fundi wa levo ya chini atakutajia bei ya chini kabisa. Ukimtafuta fundi wa levo ya kati atakutajia bei ya wastani, na ukimtafuta fundi mwenye levo ya juu basi bei yake itakuwa ni kubwa. Na ikumbuke hapo ni kwenye kazi ya aina moja, yaani kama ni nyumba anajenga basi ramani hiyo hiyo, kama ni kuwezeka basi ramani na nyumba ni hiyo hiyo, lakini kila mmoja atataja bei yake, na akiona hapo chini zaidi ya hapo basi bora iache hiyo kazi kutokana na nini? Na hadhi yake. Tatu, ubora wa kazi. Fundi mwenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi bora na ya kupendeza ni lazima gharama zake ziwe kubwa. Huwezi kulinganisha na mwanafunzi wa ufundi, yeye huangalia apate pesa kula, kwa kuwa haitambui thamani yake wala gharama za ufundi. Mnaelewa vizuri? Huwa yeye hatambui thamani yake wala hajui hii kazi ina gharama gani, kwa sababu yeye ni mwanafunzi, hana uwezo. Wanafunzi unatofautisha nini? Ni kiwango cha kazi. Mtu anayefanya kazi bora anakuwa ni fundi mzoefu, ni fundi mzuri na anayetambua thamani yake. Lakini yule ambao hata kazi yake ipo chini ya kiwango, basi yeye tunamuita mwanafunzi, haijalishi amefanya kazi kwa muda gani. Kama yeye amefanya kazi ipo chini ya kiwango, tunajua huyu bado hajakomaa, hata kama ana miaka 20 kwenye fundi, lakini tunachoangalia ni sisi kazi bora, ubora wake yeye tuangalie kwenye kazi na sio tuangalie umri wa kazi yake. Hiyo hatunaga huo muda. Jambo la nne, yalipo matirio na kazi inapofanyika. Site nyingine utakuta mchanga au mawe, tofali, hata matirio ya aina yoyote yanayohitajika yapo bondeni sana, na jengo linajengwa juu kwenye kilima ambako gari haliwezi kufika. Kwa kuanzia gari liliposhusha hadi kwenye ujenzi Pana hatua nyingi, kwa hiyo ni lazima gharama za ujenzi zitakuwa kubwa kidogo, kwa sababu fundi atahitaji alipwe pesa za ziada, zile tunaita pesa za extra, kwa ajili ya kusogeza matirio anapofanyia kazi. Pia kuna nyumba nyingine utakuta zinajengwa bondeni sana, kwa gari haiwezi kuingia kule, zinaenda kujitua matirio yote zinaweka juu mlimani. Kwa ufundi utakuwa na kazi ya kubeba kule na kushusha, kwa hiyo pale lazima gharama ziongezeke. Gari kitakachoongeza gharama ni umbali wa ufuatiliaji wa matirio, hiyo pia huwa inachangia. Ndio maana mara nyingi watu tunapenda tuone sehemu ya kazi ndipo tuweze kupanga bei. Jambo lingine la tano ambalo mafundi tunatumia kukadiria bei, aina ya kiwanja kipoje? Aina ya kiwanja kipoje? Kuna maeneo mengine ardhi, utendaji wa kazi huwa ni mwepesi. Mfano ardhi ya kichanga, kazi huwa ni mwepesi. Ardhi ya kichanga au tifutifu. Pia kiwanja kipo kwenye ardhi tambarare. Maeneo kama hayo gharama zake huwa chini kidogo, huwezi kulinganisha na ardhi yenye mfinyanzi, changarawe au mawe. Tena ardhi yake ina mteremko mkali. Maeneo kama hayo ni lazima gharama za ujenzi zitakuwa kubwa kutokana na aina ya kiwanja chake. Hiyo pia huwa inasababisha. Kwa hiyo wewe mwenye kiwanja ambacho kimeinuka upande upande kimeinama, bei yake haiwezi kulingana na yule mwenye uwanja ambao umekaa level. Na pia chini sehemu ya kuchimba, kuna sehemu nyingine kuchimba msingi ardhi yao huwa ni ngumu, kwa hiyo bei pale lazima itaongezeka, tofauti na yule mwenye sehemu iliyo laini au iliyo tifutifu. Jambo lingine la sita, bei. Hebu nisikilize vizuri. Jambo lingine la sita, eneo husika la saiti. Eneo husika la saiti. Hapa najua tunauliza eneo linahusikaje? Twende pamoja. Bei ya maeneo yasiyochangamka na maeneo yaliyochangamka haziwezi kuendana na mfano, Makambako msaidizi analipwa 5,000 kwa kutwa, yaani akianza asubuhi mpaka jioni analipwa shilingi 5,000. Msaidizi yule yule akienda Mbeya analipwa shilingi 8,000 kwa kutwa, yaani kwa siku. Makambako fundi analipwa, yule alikuwa msaidizi huyu fundi analipwa shilingi 10,000. Msaidizi huyo fundi huyo huyo akienda Mbeya, fundi yule yule analipwa 15,000. Kwa jiji la Dar, maeneo mengine msaidizi analipwa 7,000 kwa kutwa, na kuna maeneo msaidizi yule yule analipwa 15,000, 17,000 hadi 20,000 kwa siku, akianza asubuhi mpaka jioni analipwa kiwango hicho. Lakini kuna maeneo mengine huku kwa Dar es Salaam fundi analipwa 25,000 hadi 40,000. Pia huwezi, ngoja nirudi nyuma kidogo hapa. Hapa naona mtu nitakuwa nimwacha nyuma kidogo. Fundi yule yule kwa kutoka Makambako akija Mbeya analipwa 15,000. Kwa jiji la Dar, maeneo mengine msaidizi analipwa 7,000 kwa kutwa, na kuna maeneo msaidizi yule yule analipwa 15,000 au 17,000 hadi 20,000 kwa siku, yaani akianza kazi asubuhi mpaka jioni. Hivyo hivyo kwa fundi hapa Dar, kuna maeneo mengine fundi analipwa 15,000 hadi 20,000, lakini kuna maeneo mengine fundi analipwa 25,000 hadi 40,000. Pia huwezi kumlipa fundi wa Mbezi Beach sawa na fundi wa Mbagala. Hata fundi wa Tarakea huko Rombo Kilimanjaro huwezi kumlipa sawa na fundi wa Kibondo Kigoma. Lazima kuwe na utofauti, ni lazima kuwe na utofauti. Kwa hiyo hii ndio tunaposema nini, maeneo ya site, kuliko changamka na ambako hujachangamka bei zinatofautiana. Kuliko changamka bei ni juu, sehemu ambayo haijachangamka bei ni chini. Kwa hapa Tanzania sehemu ambapo ina bei juu zaidi ni jiji la Dar es Salaam, ina bei kuliko mikoa yote. Ya saba, urahisi wa ufikaji eneo la kazi. Urahisi wa kufika eneo la saiti. Huwezi kumlipa sawa fundi anayekuja na kurudi kwa miguu au kwa daladala au bodaboda na fundi uliyemtoa na kumleta Mbozi huku Songwe, maana au kumleta Au kumleta Isaka huko Shinyanga, safari yake ni ndefu, ni ya siku nzima. Kwa hiyo yeye gharama yake ni lazima itakuwa juu kidogo. Pia unapokuwa umemtoa mbali na kumpeleka sehemu nyingine, hana nafasi ya kufanya zile shughuli zake binafsi pale anapokuwa nyumbani kwake. Kuna wakati akiwa pale nyumbani kwake anaweza kufanya shughuli zake binafsi, atakuja kazini, anafanya kazi, kisha anarudi, anaendelea na kupunguza vidogo, lakini ukishamsafirisha yeye anaangalia kazi yako tu, kwa lazima bei yake itakuwa juu kidogo. Hii sasa tunakuja jambo la nane na la mwisho, gharama za maisha. Kupanda kwa gharama za maisha, kwa mfano nauli kwenye usafiri, vyakula, vifaa vya ujenzi na matirio ya ujenzi na vingine vingi, vinaweza kusababisha gharama za ujenzi kuwa juu kutokana na mfumo wa gharama za maisha kwa dunia nzima. Kwa hiyo hata hivi tunapokuwa vimepanda, lazima na gharama inapanda bei ya ujenzi, lazima ipande bei. Inapopanda bei, maisha yanapopanda bei, mpaka maisha ya fundi yanapanda bei. Yaani hata kama anachelewa, lakini swala la kupanda liko pale pale. Haya, sasa hivi nataka nikwambie jambo la muhimu na la kuzingatia. Jambo la muhimu na la kuzingatia. Muhimu, nawaambia mafundi na wateja kwa ujumla, ukitaka kazi nzuri inapaswa mfikie makubaliano mazuri. Fundi usimtajie mteja bei kubwa, utafikiri una mpango wa kumkomesha hadi ajute kuanzisha ujenzi. Na wewe mteja usimlalie sana fundi, utafikiri una mpango wa kumkomoa hadi aone kama kazi ya ufundi ni ya laana. Ni vizuri mkubaliane vizuri na kila mmoja aridhike, ili kazi iweze kufanyika kwa amani, tena kwa ubora unaohitajika, ili kuhakikisha mteja anapata kitu kilicho bora na anachopendezewa nacho mteja kulingana na thamani ya pesa yake. Yaani muhakikishe kabisa ufanye kitu bora anachopendezewa mteja kulingana na thamani ya pesa yake, ili mteja asijutie kulipa gharama kubwa za ufundi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo na nyinyi mafundi ndio tuna huruma. Mteja anapogharamia basi tuhakikishe kazi yake ni kubwa. Na nyinyi mabosi acheni mambo mbaya. Fundi anapokuja kufanya kazi unaona kama ni mtu mwenye ziki. Sasa kama vipi, weka jenga wewe mwenyewe. Ubaki wewe kazi, ubaki naye kwako na hela baki zao na kwako. Kwa elimu zaidi usisahau ku like, kusubscribe, kucomment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Nataka niombe kitu kimoja. Hapa ni kweli mara nyingi nakuwa naulizwa maswali na baadhi ya watu, ila zaidi zaidi ni wale wale wa kujirudia, lakini kuna wakati huwa inakuwa inakatisha tamaa. Mtu unapokuwa unaposti alafu naona mwitikio wa watu huwa ni mdogo, kwa hiyo inaleta uvivu. Na ndio maana mara nyingi wanaomba muweze kusubscribe, like, comment na share. Unaposhare ile ujumbe utafikia watu wengi zaidi, kwa hiyo watakao na wenyewe watakao share kule na comment na kusubscribe watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo ni pale naweza kupata nguvu ya kuelimisha zaidi na zaidi, lakini saizi nakuwa naenda kinyonge kwa sababu naona subscribe ninao wachache, sipati maoni ya kutosha, sio like. Kwa hiyo naenda nao tu vile virekebishi wale watu wangu ambao siku zote nipo kuangusha kwa sana, lakini kiukweli inakuwa inaleta kinyonge sana. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena katika elimu nyingine zaidi na zaidi. Shukrani.